Watu 1000, biashara wanayoifanya kwa siku kwa bajaji za miguu mitatu 1000 ni biashara kubwa sana. Hata siku moja hakuna kiongozi yoyote anayeweza kudharau kundi hili. Mimi naomba mjipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuzungusha uchumi katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mmeona katika hotuba zake zote, ukimchunguza anapoanza kuzungumza, anazungumza kuwasaidia watu wa hali ya chini. Na ukiona kiongozi mkubwa kama yule amewekeza mawazo yake katika kuhakikisha kwamba maisha ya watu wa chini yanainuka, maana yake huyo kiongozi kwa kweli mipango yake yote inakuwa ina lengo la kuhakikisha kwamba watu wa hali ya chini unawainua. Na kiuchumi, ukishamuinua mtu wa hali ya chini, maana yake umeshaongeza uchumi wa taifa lolote. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya hivyo kwa vitendo, na ndio maana mnakuta ukienda kwenye mabenki ambayo ndio yanakopesha watu hawa, amepunguza riba. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ninajua riba hiyo imepungua kwenye mabenki, na bahati mbaya haijatufaidisha sana sisi. Sisi tumeendelea kuwa watumishi wa watu wamiliki wa hizo bajaji. Ukweli ni kwamba riba kule imepungua, hilo hawawezi kusema wamiliki, lakini naomba mfahamu kabisa riba imefanya nini? Imepungua. Kwa hiyo mabenki haya ambayo Mheshimiwa Rais amesha balance na kwamba yana uwezo sasa wa kukopa kila mmoja, mlikuwa hamna chombo cha kusema kwamba sasa tunataka tukope kama umoja wa waendesha bodaboda au bajaji za maguu mitatu. Sasa mwenyekiti, ulivyozungumza hapa kwamba tayari mmeshasajili, kiukweli huo ni ushindi mkubwa sana. Naomba niwaambieni ndugu zangu, wengi hapa naona ni vijana, muda sio rafiki, muda sio rafiki. Huu muda ambao umepewa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi, hakikisha kwamba ubongo wako unaenda kwa kasi kubwa sana, na kasi hiyo ni pamoja na kujiandikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu 1000 mkijiandikisha wote, wastani kwa mfano mkao unapata 25,000 mpaka 30 kwa siku, maana yange mnaingiza kwenye uchumi wa fedha milioni karibia 30 kwa siku moja. Milioni 30 kwa siku moja, hakuna benki ambayo itakataa kuwakopesha mamilioni ya fedha ya kuhakikisha kwamba mnapata hizo bajaji zenu 1000. Kwa hiyo mimi nataka nianzie hapo kwamba kazi ambayo mmeifanya ni ya kutukuka, pamoja na kwamba idadi yenyewe kabisa ambayo mmejiandikisha haifikii 100, lakini maelezo ya viongozi wa vijiwe wanasema kabisa kwamba jumla yenu inafikia 1000, yani 950 mpaka 1000. Maana yake nyinyi mna uwezo wa kuteka soko lote la usafiri hapa mjini, na mmezikimbiza kwa kweli biashara ya teksi. Naomba niwapongeze sana na kuwapigia makofi kwa sababu mmewapeleka nyumbani, ama wengine imebidi wabadilishe kutoka kwenye teksi kuja kwenu, na hiyo ndio nguvu yenyewe ya biashara. Mimi niwapongeze sana, lakini niwaambie serikali yenu ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia jeshi la polisi na nyinyi, yani kama ni utengenezaji wa pesa, maana yake ni kwamba nyinyi mko juu, kwa sababu mwenye bodaboda yeye atapakia mtu mmoja, wewe utasubiri kidogo, utapokea wawili au watatu. Naomba niwaambie serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali watu wa hali ya chini, na kama nilivyosema, muda wenu na umri wenu unaenda kwa kasi kubwa sana. Lazima mwenyekiti niagize hapa kwa niaba yako mwenyekiti, naomba niagize kila mwenye kiongozi wa kituo Nitoe wiki moja, kila kiongozi wa kituo aorodheshe dereva wa bajaji ya miguu mitatu ya mizigo na abiria, ili sasa tupate hizi orodha sawa, na siku ambayo itakuwa iko tayari, labda wiki mbili zijazo, mimi sasa nitekeleze jambo ambalo niliahidi la kuleta watu pamoja, muje mkae mtengeneze mpango kazi wa kuhakikisha kwamba soko la usafirishaji mnaliteka katika mji wenu wa Kahama. Watu wa benki wanataka namba, wanataka namba na ukweli. Mimi naomba niwaambieni, nitawaletea watu ambao nyinyi watu 1000 ni sawa, mnaweka hela kwenye M-Pesa. Nataka watu wote 1000 mfungue benki akaunti. Mimi nawaambia mwenyekiti, wakati sera na mipango ya serikali ambayo karibia 5% mwaka huu ya bajeti itaenda kutengeneza miundombinu yenu, machinga na bodaboda, tayari nyinyi Kahama muwe mmefungua akaunti 1000 kwenye benki ambayo mtakuwa mmekubaliana. Mnaweza hizo benki zikashirikiana, labda mbili 500 na nyingine 500, mtakuta maajabu. Na mimi nataka ndani ya wiki mbili zijazo basi niwaite waje wawape sasa, wamwagie mzigo wa fedha. Kwa hiyo ninachotaka tu mimi kusikia kwamba Bijampola kituo tuko 45, tumefungua akaunti 45. Sijui Kagongwa tuko, mmesema si 70 na ngapi, tumefungua akaunti tayari, kila mmoja. Kwa hiyo mimi ninapoenda kumuita mtu anani, naambia unafahamu kwamba wewe una akaunti 500 ambazo tukiamua kuhama leo mpaka benki yako itatikisika, unajua hilo? Ndio, kwa sababu wao wanapotaka kutukopesha wanakuja pia na kutumia ujanja, na sisi huo ndio ujanja wetu. In fact, hiyo mwenyekiti, hiyo tukifanikiwa tu hapo tutafanya maajabu ambayo hakuna wilaya yoyote itakayofanya zaidi ya Kahama. Na Kahama tuna majivuno, tuna uwezo, mzunguko wa fedha upo. Naomba niwaambieni hivi tunavyozungumza hivi, benki nyingine imeshaanzishwa pale. Ukiona hao jamaa wanazidi kuongezeka kwenye mji wako, ujue wamechungilia, wamekuta kuna fedha. Nataka hizo pesa zinazokuja zingine zichepuke ziende kwa vijana wangu waendesha bodaboda. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, ukiachilia mbali swala la makundi maalum, lakini imehakikisha kwamba fedha zinarudi kwenye mzunguko. Mumpigie makofi mengi mama huyu. Hizi fedha unazoziona sio kwamba zimekuja kwa miujiza, ni mipango mizuri aliyoiweka mama huyu katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anapitiwa na hizo fedha. Ukiona wewe hujakutana kabisa na fedha ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kazi zako, basi wewe huna kazi. Yaani kazi yako wewe ukiamka asubuhi unasugua miguu na kushangaa shangaa. Hata mtu anayeuza mahindi anachoma mahindi jioni, mimi nakaa sana kwenye vijiwe humo, unashangaa nasema kwa siku sikosi 40 50. Anayechoma mahindi kwa siku. Kwa hiyo nao tutaenda nao huko, tutaenda nao tuwaweke kwenye msimamo, awe na akaunti, asiweke kwenye wamama wanafunga mwao nani wanafunga kwenye wallet. Ndugu yangu, kwanza watu wakishaona hela zote ukipata unazipeleka huko, hata vibaka wale wachomoaji wale na wenyewe wanakosa kazi, kwa sababu labda waende wakachomoe benki huko, watachomoaje? Ndugu zangu, nataka niseme mimi sio mzungumzaji sana wa hotuba, lakini nataka niwaambie kwamba idadi yenu hii Itawasaidia pia hata wafanya maamuzi kwenye ngazi ya halmashauri. Mabilioni ya fedha ambayo yanakopeshwa kwa makundi ambayo wakati mwingine hayawezi kurudisha. Yaani nikikukopesha bodaboda ya miguu mitatu leo hivi saa hizi, nikaenda pale kwenye duka nikakukabidhi, saa 4 usiku umeshanipa fedha zangu, umeanza kurudisha. Ndugu zangu, njia ya kuelekea mafanikio yoyote lazima serikali iwabebe, na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kuwabeba. Wizara zaidi ya 4 sasa hivi zimelenga kuhakikisha kwamba vijana zinawasaidia. Kama kijana ameamua kwenda kujishughulisha na kilimo, ruzuku itamfuata huko. Kama kijana ameamua kujiajiri kama mnavyofanya nyinyi, pamoja na kwamba wengine wameajiriwa, lakini umefanya ujiajiri kwenye bajaji yako, maana yake ni kwamba serikali itakubeba. Kule Msalala halmashauri imekopesha pikipiki 20 kwa watu 10. Kwa watu ngapi? 10. Yaani wewe unapewa pikipiki, halafu siku hiyo unakuwa bosi, unamwajiri mwingine. Kwa hiyo unakuwa nazo mbili, wewe na hiyo uliompa huyo mtu. Naambiwa mpaka tunavyozungumza hivi, ndani ya kipindi cha miezi 8 wamesharudisha sehemu 75% ya mkopo waliokopeshwa. Maana yake ni kwamba ndani ya miezi 6 ijayo, yule mtu aliyekuwa hana pikipiki kabisa anamiliki pikipiki 2. Huo ndio mpango tunaosema serikali lazima ibebe kundi hili ili kuwainua. Maanake baada ya muda wa miaka 2 au 3 nyinyi mtakuwa mabosi. Wako wengine wataamua kuacha kuendesha, wao wanakaa tu kusubiri hela, lakini wengine wataamua na wenyewe waingie kufanya kazi. Kwa hiyo unakuwa na bajaji moja ya kwako na nyingine ya mtu ambaye unampangisha ambaye hayupo hapa. Tunazungumzia kundi ambalo litakuwa jipya, litaingia kwenye soko. Kwa sababu hizi bajaji ambazo mnaziendesha sisi za watu, mkishawezeshwa mtaamua hii niwe nayo, ile iniingizie, ama hii niachane nayo niwe nayo ya kwangu. Ukiachana nayo maana yake ni kwamba yule bwana atatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo soko la biashara ya usafirishaji litakuwa kwa kasi kubwa.